Sauti aliyopewa na Mungu kwa ajili ya kumsifu na kumtukuza Mungu. Mtu kapewa karama, kuna karama nyingi sana, karama ya uponyaji, karama ya unabii, karama ya kupambanua roho. Karama ziko nyingi sana, karama ya hekima, karama ziko nyingi. Kusoma katika Waefeso kama sikose, katika Wakorinto wa kwanza 12 utaona karama zimeorodheshwa pale karibia 9. Tumepewa karama mbalimbali. Mwingine ana karama lakini anajificha kanisani, anajificha kwenye nyumba ya Mungu, hataki kutumika. Hapana mpendwa, inawezekana huna fedha lakini Mungu amekupa karama. Tumia karama ulizo nazo na vipawa ulivyo navyo au vipaji ulivyopewa na Mungu kumtumikia Mungu. Ndio maana Mungu alisema kama hutomsifu anaweza kainua mawe amsifu. Sasa kwa nini ainue mawe na wewe upo mpendwa? Nitakuwa siku moja tutajifunza habari ya kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Tutakuwa ujue nini kusudi la Mungu wewe kuwepo pale. Inawezekana kuna mtu atabadilika maisha yake kwa sababu yako, sababu ya kipawa au talent uliopewa, sababu ya karama Mungu aliyokupa. Inawezekana kuna mtu ataponywa mahali pale kwa sababu karama ya unabii Mungu amekupatia, lakini umeamua kuificha, hutaki ionekane. Kwa inawezekana ndio huna fedha, huna kazi, una fedha kumpatia Mungu, lakini Mungu amekupa vipawa vingi tu amekupa karama. Kwa nini usimtumie Mungu? Lakini Mungu ametupa mioyo. Ndio Biblia inasema tafute, Biblia inasema mpende Mungu kwa moyo wako wote. Ni lazima tumpende Mungu kwa moyo. Wakati mwingine moyo wetu ni lazima tuutoe kwa Mungu. Ukisoma Biblia inasema mpende Mungu kwa moyo wako wote, si ndio? Kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote. Kwa ni lazima tumpende Mungu kwa mioyo yetu Mungu aliyetupatia. Kwa hiyo na ukimpenda Mungu utafanya vitu vingi sana. Na hata kama ulizo nazo lazima utazitufanyia kazi. Kwa hiyo inawezekana ndio huna fedha ya kumtolea Mungu, mali ulizo nazo ni kidogo, lakini je, umeutoa moyo wako kwa Mungu? Umejidhabihu. Lakini Mungu ametupa mwili kama nilivyosema. Ukisoma katika Warumi 12 kama sijakosea, nasema itoe miili yenu ikae dhabihu takatifu mbele za Mungu. Kwa ni lazima tuitoe miili yetu itumike kwenye nyumba ya Mungu, na miili ni hekalu la Mungu. Kuna watu tunaitumia miili yetu vibaya kufanya vitu vya kishetani kuliko kufanya vitu vya Mungu. Watu tumekuwa tumetumia nguvu nyingi kwa ajili ya kunufaisha maisha yetu hapa duniani, lakini tunasahau kuna maisha baada ya dunia. Usiseme sina fedha, usiseme mimi sina mali ya kumtolea Mungu. Mungu ametupa vitu, tunamiliki vitu vingi sana. Kama nilivyosema, asili ya dunia Mungu alivyoitengeneza au alivyoiumba ni kila kitu kitoe. Tumepewa vitu tuvitoe kwa ajili ya kutumikia Mungu. Lakini inawezekana Mungu ametupa muda. Ukisoma katika Wagalatia, Wakolosai 4:5 nasema tukiukomboa wakati. Kwa hiyo tumepewa muda. Je, unatumiaje muda wako kazini katika kumtafuta Mungu? Unatumia muda wako vipi katika biashara yako na nafasi ya Mungu? Shida tumpe Mungu kipaumbele. Kwa hiyo usiseme huna fedha. Inawezekana ukatoa pia muda wako kumtumikia Mungu. Kuna wakati kazi ya Mungu inachelewa makanisani kwa sababu watu tunasema tuko busy na biashara, tuko busy na kazi zetu, tuko busy na mambo mengine na majukumu mengine. Lakini habari ya kumtumikia Mungu tunasema hatuna muda. Mimi huwa nasema usiku, nimesema siku moja kanisani nikasema, leo tukiambiwa Jumamosi njoo mtumikie Mungu, utasema hapana, ni wakati wa kukaa na familia na vitu vingine wa kupumzika. Lakini pakiwa na tukio la kijamii, harusi na vitu vingine, utakwenda. Lakini kutumikia Mungu utasema hapana, ni weekend. Ambia kuna kazi fulani kanisani, kuna maombi, uende. Je, unatumia muda wako vipi kwa kumpa Mungu kipaumbele na kutumika katika nyumba ya Mungu, katika ufalme wa Mungu? Lakini tumepewa mali, mali zetu. Tumikie Mungu na mali ulizopewa. Kusoma Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza 29 utaona namna ambavyo watumishi wa Mungu walimtumikia Mungu na mali zao. Tumepewa fedha zetu. Ukisoma Hagai 2:8, mali, fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, si mali yako. Vitu ulivyo navyo si vyako. Mungu anaweza kumnyang'anya muda wowote. Muda ulio nao si wako wala si wa kwangu. Mungu anaweza akatunyang'anya muda wowote. Tutumie muda tulio nao kumtumikia Mungu. Tutumie mali, fedha tulizo nazo kumtumikia Mungu. Tumekuwa watu ambao tunasema hatuna fedha. Ndiyo, inawezekana maisha hayajawa vizuri, lakini je, muda ulio nao unamtumikiaje Mungu? Mwili ulio nao umeudhabihu vipi kwa Mungu kutumika?
Moyo ulio nao, ujuzi ulio nao, vipawa ulivyo, tuna vitu vingi sana vya kumtumikia Mungu, si fedha tu. Kuna mtu anaweza akajitoa kanisani, unaenda kufanya usafi, ni moja ya njia ya kumtumikia Mungu. Fedha huna ndio, lakini unajitoa muda wako, unatoa nguvu zako kumtumikia Mungu, kufanya usafi kanisani. Kuna wakati tunakaa viti ni vichafu, kasafisha viti kanisani. Ni njia mojawapo ya kutumika. Kama Dorcas aliweza tu kuwashonea nguo wajane, na baadaye Mungu kupitia maombi ya wale wajane alifufuliwa. Je, kutumika katika hekalu la Mungu, kufanya usafi wa viti na vitu vingine. Kwa hiyo wapendwa, tuhakikishe tunatumika nyumbani mwa Mungu. Tusitoe sababu kwamba hatuna muda. Tuseme wakati mwingine labda hatuna fedha. Hapana, tunamiliki vitu vingi. Mungu ametupatia vitu vingi sana vya kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke fedha unazozipatia, ndio maana nasema si mali zetu. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 8:17-18, Biblia inasema utakapokula na kushiba, utakapojenga nyumba nzuri, usisahau kwamba Mungu ndiye anatupatia nguvu ya kupata nini? Utajiri. Ndio, ya kutupatia alivyo navyo. Kwa hiyo vyote tulivyo navyo ni vya Mungu. Hakikisha unamtumikia Mungu. Ukijua siri ya utoaji, mpendwa, ninakuhakikishia hili, Mungu hatokaa kupungukie. Wote waliokuwa watoaji wazuri waliogusa moyo wa Mungu hawakupungukiwa. Hawakupungukiwa kamwe. Sasa tuangalie baadhi ya kanuni za utoaji unaomgusa Mungu. Kanuni mojawapo ni utoaji, ili tuguse moyo wa Mungu katika utoaji. Kanuni mojawapo ni kanuni ya upendo. Kanuni ya upendo. Katika utoaji wowote, kama hujaambatana na upendo nyuma yake ni bure, kama inavyosema katika Wakorintho wa kwanza 13:1-16, Biblia inasema ujaponena kwa lugha za wanadamu na malaika, kama una upendo ni sawa na shaba ivumayo upatu. Unapokuwa na imani kubwa kuhamisha milima kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kama una upendo ni bure. Kwa hiyo ni lazima tunapotoa sadaka zetu, hizo sadaka lazima tuzipende, lazima ziambatane na vitu vitatu. Cha kwanza, sadaka tunayoitoa lazima tuwe na upendo kwa Mungu. Unapotoa sadaka yako hakikisha unampenda Mungu. Ibrahimu alimpenda Mungu, ndio maana akaamua kumtoa mwanawe wa pekee Isaka. Kwa hiyo na sisi tunapotoa sadaka zetu, hakikisha kwanza tuwe na mapenzi ya kweli na Mungu. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza 3 katika habari ya Sulemani, Biblia inasema Sulemani alimpenda Mungu. Alimpenda Mungu, ndipo ndio maana aliweza kuanza kumtolea Mungu sadaka. Na akafuata kama baba yake alivyokuwa akimpenda Mungu. Kwa hiyo ni lazima tumpende Mungu. Sadaka zetu ziambatane na upendo kwa Mungu wetu. Unaposema unampenda Mungu, ni lazima ufuate sheria na maagizo yake. Kwa hiyo tuhakikishe sadaka zetu tunazozitoa, cha kwanza tumpende huyu Mungu tunayempatia sadaka zetu. Na tukumbuke Mungu aishi kwa sadaka zetu. Hapana. Ni saini pekee ya upendo kwetu kwa Mungu. Usipotoa sadaka wala Mungu sio kwamba atapungukiwa, hapana. Mungu ana utoshelevu wa hali ya juu sana. Mungu ni tajiri kuliko matajiri wote duniani na mbinguni. Lakini ni lazima tumpende Mungu katika utoaji wa sadaka zetu. Lakini vile vile upendo ni lazima uambatane na unachokitoa. Mfano Ibrahim alikuwa anampenda mwanawe pekee. Asipati picha Sara angetambua kwamba mtoto wake ambaye amehangaika muda mrefu ni tasa anakuja kutolewa sadaka. Kwenye Biblia sijaona mahali ambako Sara inaonyesha kwamba alitambua. Kwa hiyo ni lazima tutoe kile tunachokipenda. Usipeleke sadaka ambayo huipendi. Wewe fanya, jichunguze. Mara nyingi hata mimi naweza nikasema tujichunguze. Mara nyingi tumekuwa tuna tabia ya kutoa sadaka, hizo zimekuwa common 500, 1000, lakini tunachokiingiza ni kikubwa. Je, kwa nini tusiongeze viwango vya utoaji kadiri Mungu anavyozidi kutubariki? Tujichunguze. Ni lazima sadaka zetu ziambatane na upendo wa kile tunachokitoa. Tukipende tunachokitoa. Ibrahimu alikipenda. Mungu alimpenda mwanae pekee hata akamtoa mwanae pekee, kwa maana kwamba alimpenda na aliona hakuna namna, lazima nimtoe mwanangu wa pekee. Alikuwa na upendo wale ya juu kwa mwanae, lakini akaamua atoe kwa ajili yako na yangu tuokolewe. Kwa ni lazima tunapotoa tuhakikishe jambo hili, tuwe na upendo na Mungu, lakini lazima tupende vitu tunavyovitoa. Cha tatu, ni lazima tumpende mtu tunayempa.
Tupende Mungu, tupende kile tunachokitoa, lakini vile vile tumpende mtu tunayempa. Na kama nilivyosema, kama tumeambiwa tupeleke sadaka au tupeleke misaada, tuhakikishe tunayoenda kuipeleka tunawapenda watoto. Tuwe na mapenzi ya dhati kwa yule tunayempelekea msaada wetu au sadaka zetu. Kanuni nyingine ni kanuni ya kuchagua. Unajua kini cha utoaji unaungusha Mungu ni kuchagua. Yaani wewe kutotoa kwako ni kwa sababu umechagua kutotoa, au mimi kutotoa kwangu ni kwa sababu nimechagua kutotoa. Ukiona mtu hatoi kitu ni kwa sababu kachagua. Nakupa mfano. Wakati Yesu anahubiri kuna kijana mmoja alienda. Ukisoma katika Marko 12, tuanzie hapo upate tu upate picha nachokizungumza. Marko 12, Marko 12, kuanzia mstari 17, Biblia inasema hivi: hata alipokuwa akitoka kwenda mjiani, mtu mmoja akaja mbio akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, uheshimu baba yako, usidanganye, uheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Kwa hiyo mtu huyu alikuwa akifuata zile amri 10 za Mungu, amezifuata kwa uaminifu. Lakini jambo moja akaambiwa na Yesu, akasema, Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia. Alimpenda kwa sababu alikuta kijana alikuwa ni mwaminifu katika kuzifuata amri za Mungu. Akamwambia, umepungukiwa jambo moja tu, enenda ukauze ulivyo navyo vyote wape maskini, na utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo nifuate. Tasoma kilichoendelea pale mstari wa 10, mstari wa 22 nasema, lakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Kwa utamwona mtu huyu aliambatanisha moyo wake na mali zake. Aliona hapana, siwezi kutupeleka mali zangu kwa watoto yatima. Na Yesu alimwambia, ndiko hazina yake iliko atakapotoa kwa ajili ya watoto yatima. Akasaidia watu, akawape maskini. Samahani, Biblia inasema, anasema enenda ukauze ulivyo navyo wape maskini. Kwa hiyo bwana huyu tajiri alichagua kutomtolea Mungu sadaka. Amelipishana gari ya mshahara. Kutotoa maskini, kutotoa mali na fedha zake kwa maskini ambayo Yesu Kristo alimwambia afanye. Kwa hiyo wakati mwingine katika utoaji ni kuchagua. Ni wewe uliyechagua kutotumia karama Mungu aliyokupatia kufanya kuitumikia. Ni wewe uliyechagua kipawa ulichopewa, talents ulizopewa, gift ulizopewa na Mungu kwa ajili ya kumsifu na kumtumikia Mungu. Ni wewe uliyechagua kutotumia muda wako kumtumikia Mungu. Ni wewe ambaye umechagua kutotumia mwili wako kuwa dhabihu takatifu mbele za Mungu. Ni wewe uliyechagua kutotoa mali na fedha ulizo nazo kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kutotoa kunakuwa determined na uchaguzi wako. Wewe, yani usipokuwa na moyo wa kutoa, unapenda kupokea, umechagua kupokea kuliko kutoa. Ndio maana inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. It is more blessed to give than to receive. Kwa hiyo tutambue ya kwamba tunapokuwa tunatamani kutoa, ni lazima tuchague kutoa. Tumepewa uwezo na mamlaka ya kuchagua. Biblia inasema, na wakati anawaambia wana Israeli, anamwambia Musa, aliwaambia watoe kwa hiari, hakuwa anawalazimisha. Kwa hatulazimishwi kutoa, ni hiari kutoa. Kwa hiyo ili tutoe ni lazima tuchague. Ukiona mtu ameamua kutoa mali zake, fedha zake, muda wake, ujuzi aliopewa na Mungu, mwili wake, moyo wake kumtumikia Mungu, huyo mtu amechagua kumtumikia Mungu, amechagua kumtolea Mungu. Kwa hiyo ni lazima tutambue kwamba kutoa ni kuchagua. Hatulazimishwi kutoa. Hatulazimishwi kutoa. Ni machaguzi, ni kuchagua. Kwa hiyo ni lazima uchague fungu lililo jema kumtolea Mungu, muda ulio nao, yani vitu vyote unavyomiliki wewe. Inawezekana si mali, si fedha, lakini jichunguze, una vitu vingi ambavyo Mungu amekusudia kuvifanya hapa duniani. Hujaumbwa bure. Tutaona katika somo la kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Hujaumbwa bure. Kwa hiyo ni lazima utambue kwamba watu wengi sio watoaji kwa sababu tumeamua kuchagua kutotoa.
Tumeamua kuchagua kutotoa. Sio kwamba hatupendi tunavyovitoa. Hapana, ni kwa sababu tumechagua kutotoa. Tumechagua kutotoa. Kuchagua ni gharama, ndio maana watu wengi tunashindwa kutoa. Maana tunahesabu thamani na ukubwa wa vitu tulivyo navyo. Kuchagua ni gharama sana. Unaona, hili jambo mbona nimenunua gharama kubwa sana, haiwezekani nimpelekee mchungaji. Wengine wanasema kabisa mchungaji atakula. Hili jambo hapana, siwezi kuwapelekea watoto yatima. Mbona kitu cha thamani sana. Tunaona thamani ya kitu, tunaona ukubwa wa vitu tulivyo navyo au mali tulizo nazo. Kwa hiyo tumechagua kumiliki pasipo kutoa. Ni sawa na tajiri yule katika Marko 12 kuanzia mstari wa 17. Utaona alichagua mwenyewe kutotoa kwa maskini. Akaamua aende. Nakumbuka alifuata amri zote. Kwa hiyo kutoa, ndugu zangu, ni kuchagua. Ukisoma Marko 10 mstari wa 21, sorry, kuanzia 10:17 sio 12. Kwa hiyo kutoa ni kuchagua. Kwa hiyo jamaa yule alipishana na gari la mshahara. Kwa hiyo tuangalie pia kanuni nyingine ya kwamba kanuni ya kufanyika baraka kwa wengine. Ukimwangalia Kornelio, ukisoma ile Matendo ya Mitume 10, utaona Kornelio alifanyika kwa baraka kwa watu wengi. Alitoa sadaka kwa watu wengi sana. Na ndio maana Mungu alituma mtu kupeleka wokovu kwenye nyumba yake. Sadaka yake ilikuwa kumbusho mbele za Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu na unanisikiliza au unanitazama, ni lazima tutambue ya kwamba ili tuguse moyo wa Mungu ni lazima tufanyike baraka kwa wengine. Inawezekana una fedha lakini una connection. Inawezekana una fedha lakini una connection. Una fedha kabisa. Inawezekana maisha hayajakaa sawa, lakini inawezekana ukamsaidia mtu mmoja kumuunganisha na sehemu nyingine. Kuna mahali nilimsikia mchungaji Kimaro wa KKT alikuwa anatoa ushuhuda, anasema kuna mama mmoja ofisini, kuna kijana alikuwa ni part time, amini anafanya internship. Sasa wakati anafanya, kuna nafasi ilitokea pale kazini, alipata scholarship ya kwenda Marekani. Wakati nafasi imetokea, bosi yule akaona hawezi kumpatia yule kijana, akaamua amtafutie mtoto wake hiyo nafasi. Nafasi ile ilikuwa inatakiwa apewe kijana anayefanya kazi pale. Kwa hiyo akafanya namna kijana wake akapata nafasi, na kweli akawa amekwenda Marekani. Baada ya muda fulani, siku ya siku, baada ya miaka kadhaa, akashangaa anaona picha mtandaoni kijana wake anaolewa. Na siku moja anakaa na mchungaji anamwambia, naelewa kwa nini hili jambo limetokea. Alimbania mtu ambaye alitakiwa kwenda, akaamua kumpa kipaumbele mwanae. Kwa hiyo wapendwa, lazima tufanyike baraka kwa watu wengine ili tuendelee kujiongezea nafasi ya mafanikio na kuona ufalme wa mbinguni au kugusa moyo wa Mungu. Inawezekana unajua kuwa na connection si lazima uwe na uwezo mkubwa. Nitakupa pia mfano, na nadhani nimewahi kutoa pia. Kuna mtu amewahi kutoa connection, ni mtu ambaye anauza tu tambi, lakini akafanyika connection kwa binti mwingine. Kwa binti mwingine. Akafanyika connection. Na mwisho wa siku yule binti akapata msaada. Na huyo binti alikuwa anamchukulia poa, anaona mama huyu mbona kwanza yuko rafu. Lakini ndio alikuja kutumika kama connector, alikuja kuconnect. Akatumika kama daraja kumuunganisha huyu binti ambaye alikuwa anamchukulia poa na tajiri mmoja wapo alikuwa anaabudu pale kanisani kwao. Kwa hiyo ndugu yangu, kufanyika baraka si lazima uwe nayo. Unakuta mtu anahitaji msaada njiani na unakuwa na mzigo kabisa, unaona una amani. Fanya. Ndio dunia imebadilika na mambo mengi sasa hivi, wakati mwingine inawezekana ni mitego na kupeleka pabaya. Lakini angalia mazingira, kama ni mazingira sahihi na mazuri, mfanya msaada, saidia watu. Unapoweza kupeleka mtu mwingine, peleka, si lazima awe ndugu yako. Fanyika baraka kwa wengine. Ibrahimu alifanyika baraka kwa watu. Unaona alikuwa na moyo, ana moyo wa kutaka watu wengine wabarikiwe au wasidhuriwe. Wakati Sodoma na Gomora inaenda kuangamizwa na malaika na Mungu, Ibrahimu anamwambia Mungu, inawezekana kuna watu 50 pale. Mungu anamwambia akiwa 45 mimi nitaahirisha. Hapana, inawezekana kuna watu 40, wakiwa 30 mimi nitaahirisha. Walifika hadi 10, hamna wa kupatikana. Kwa hiyo unaona namna gani alikuwa na mzigo kwa ajili ya watu wengine. Suleiman wakati anaota alioneshwa ndoto. Aliota ndoto. Na katika ndoto Mungu anamuuliza nikufanyie nini, nikupe nini? Inawezekana ningeulizwa mimi au wewe, utaanza kusema adui fulani umuondoe, Mungu nipatie utajiri fulani. Lakini hakuomba vitu vyote, hakuomba hata juu ya adui zake. Alichokiomba, Mungu, nina watu wengi sana na mimi ni kijana mdogo tu mbele zako. Ninachokihitaji unipe moyo wa adili. Biblia Kiingereza inasema understanding heart. Unipe moyo wa hekima, nijue namna ya kufanya maamuzi sahihi kwa watu nilio nao, maana watu wengine hata siwafahamu. Idadi walijaribu kupitisha sensa, lakini idadi ya kupatikana exact ya figure ya watu. Kwa hiyo najaribu kusema ni nini? Ni kwamba ni lazima ujaribu kufanyika baraka kwa wengine. Kuna watu wamekuwa ndio chanzo cha kuzuia mafanikio ya wengine. Nafasi imetokea kazini, lakini anazuia. Kuna mtoto fulani anatakiwa kufika mahali fulani, lakini yeye anasema hapana, huyu mtoto hataki kufika pale. Usiwe mtu ambaye unarudisha nyuma. Jitahidi sana ufanyike baraka kwa wengine. Unapofanyika baraka kwa wengine, unagusa moyo wa Mungu. Unapofanyika baraka kwa wengine, Mungu pia anakukumbuka na wewe. Wakati Kornelio anapelekewa ujumbe na malaika, ni kwa sababu sadaka yake ya utoaji katika utoaji wake wa kuwasaidia watu ndio uliopelekea kuwa sadaka yake ukumbusho mbele za Mungu. Mungu akawa anamuona Kornelio na alikuwa hajapokea wokovu, alikuwa hajajazwa Roho Mtakatifu. Regardless na nafasi aliyokuwa nayo, ilikuwa ni mkuu wa kikosi cha jeshi, lakini bado alikuwa anafanyika baraka kwa watu. Kama una nafasi ya kusaidia mtu, ndugu yangu, ewe ni ndugu yako wa tumbo moja au wa familia, kama si ndugu yako, saidia nafasi ulio nayo. Inawezekana Mungu amekutumia wewe kumfikishia mafanikio huyo mtu. Usitumike kuwa daraja la kuwarudisha watu nyuma, tumika kuwa daraja la kuwafanya watu kuendelea mbele na kufanikiwa, ndipo utaugusha moyo wa Mungu. Na Biblia ukisoma katika Methali 12 mstari wa 24, Biblia inasema kuna watawanyae lakini huongezewa zaidi, kuna azuiae isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. You see? Kwa hiyo Biblia inasema kuna atawanyae lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiae isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Wewe angalia watu wote ambao wamekuwa na roho mbaya kwa kufanya watu wasiendelee, maisha yao wengi wao huwa yako vile vile. Fedha wanazozipata wakati mwingine wanaona tu zinatumika tu pasipo mpangilio, hazikai. Wewe chunguza, inawezekana sio wote, kuna ambao wamefanikiwa, lakini asilimia kubwa wengi wao maisha yao wako vile vile, nenda rudi, kwa roho zao mbaya. Kwa nini uwe na roho mbaya kwa nafasi ambayo Mungu amekupa umsaidie mwingine? Saidia mwingine, ndiko unajifungulia milango ya baraka na mafanikio zaidi. Kwa sababu Biblia inasema unavyozidi kutawanya, kwa maana kwamba unavyozidi kufanyika baraka kwa wengine, wewe utaongezewa zaidi. Na kuna unapozuia haki ya mtu mwingine, wewe kumbuka kila siku utaendelea kuwa muhitaji. Kwa hakikisha unafanyika baraka kwa wengine. Biblia inasema nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Kwa utapokuwa na tabia ya kunywesha watu, lazima utanyweshwa tu. Wema ni mbegu nzuri kwenye maisha ya mtu. Na mtu mmoja sitamtaja, ni mwalimu mkuu shule fulani, mkoa fulani. Nilikutana naye Dodoma. Siku moja akanihadisia, anasema baba yake alikuwa ni anafanya kazi ambayo walikuwa wanasafiri sana. Kwa muda mwingi watoto walikuwa wanabaki na dada wa kazi. Yeye na mama yake, baba yake na mama yake walikuwa busy sana na kazi. Muda mwingi wanasafiri mikoa na mikoa, kazi zao zilikuwa za kusafiri sana. Sasa watoto muda mwingi walikuwa wanakaa wanabaki na mdada wa kazi. Sasa baadaye watoto walipokuwa, wale wazazi wakaona tunafanya nini huyu binti, wakabidi wamsomeshe yule mdada wa kazi. Yule mdada wa kazi akasoma, mwisho siku akapata kazi Wizara ya Elimu. Wizara ya Elimu. Na pale kazini akapata neema ya kuolewa na mfanyakazi mwenzake wizarani.
Na kijana huyu wakati amemaliza form 6, matokeo yake hakumruhusu kwenda university. Kwa hiyo kitakiwa aende chuo cha ualimu, lakini alichelewa kwa sababu ilikuwa kama amekata tamaa. Anasema siku ambayo dirisha linataka kufungwa na yeye alikuwa amechelewa kufanya nadhani dirisha sikumbuki vizuri, lakini anasema siku ambayo dirisha lilikuwa na ilikuwa ni deadline. Ni deadline. Sasa itakiwa atoke aliko aje Dar es Salaam. Alipokuwa ananihadisia. Anasema babake akamwambia nenda Wizara ya Elimu, kipindi iko bado iko hapa Dar es Salaam. Ofisi yake kuu bado iko hapa. Akamwambia nenda Wizara ya Elimu, kuna mtu utakutana naye. Kweli akasafiri kutoka alikokuwa akaja Dar es Salaam. Alipofika Dar, akamwambia nenda floor fulani muulizie mtu fulani. Uzuri kama amepewa na namba. Anafika akamwambia nimefika reception. Yule dada akawa ameshuka. Aliposhuka dada akamtambua kijana, akamtaja fulani, akashtuka, huyu ananifahamu. Ghafla yule mama akawa analia, analia sana. Akamwambia najua unifahamu, lakini mimi ndio niliyekulea, mimi nilikuwa ninabaki na wewe. Na nilikuwa ni mfanyakazi wa nyumbani. Lakini baba na mama walinisomesha. Jamaa akawa anashangaa. Sasa ikafika hatua wakasema ngoja fanya nini? Akamwambia mimi baba ameniambia nije, lakini nimechelewa kufanya application. Akamwambia ina shida, nitafute mume wangu. Akawa ameenda amemuita mume wake. Akamwambia msikilize huyu kijana. Kijana huyu akamwambia nafahamu. Akamwambia hey, shida nini? Akasema mimi nimechelewa nini na nini. Ikabidi amwambia haina shida, acha namba yako hapa ya form 4 na form 6. Akawa amefanya nini? Amepata posti ya chuo fulani. Nini nachojaribu kusema hapa ni kwamba inawezekana sijaelezea vizuri hiyo scenario, lakini ilikuwa na namna hiyo. Nachojaribu kusema ni kwamba mbegu aliyoipanda baba na mama yake yule kijana ilikuja kumea, kuota na kuleta matunda. Miaka ilipita. Kwa hiyo fanya wema, inawezekana isiwe kwako matunda utakayoyaona kwako, ikawa katika kizazi chako. Ninakushauri mpendwa mwenzangu, tujitahidi kufanyika baraka kwa watu wengine. Tunapokuwa na nafasi za kuwasaidia watu, tuwasaidie pasipo kutaka kuwa na maslahi binafsi. Kuna watu hadi wanajaribu kusema nipatie jambo fulani ndo nikupatie hiki. Ninatamani sana utambue, siku utakavyotambua ya kwamba hili ni jukumu langu, ninatakiwa nifanye hivi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu atakuinua. Mungu hatakuacha. Kama utanywesha wengine, Mungu atakunywesha. Niamini ninachokuambia. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya kanuni mojawapo za utoaji unaomgusa Mungu. Kuwa na tabia ya kutoa, usiwe mtu wa kupenda sana kupokea. Hebu kuwa na wewe pia kuwa na moyo wa kutoa, na utoaji wako uambatane na moyo wako. Unapotoa kitu hakikisha unakipenda kitu, unampenda unayempatia, na vile vile umpende Mungu. Utakapokuwa unatoa, unapokuwa unajitoa katika kazi ya Mungu, Mungu hatakuacha kamwe, hatakuacha. Hatakuacha. Ushahidi nilionao hapa unasema kuna atawanyae lakini huongezewa zaidi. Kadiri unavyotoa ndivyo unavyoendelea kubarikiwa. It is more blessed to give. Unabarikiwa zaidi kadiri unavyotoa kuliko unavyopokea. Kwa hiyo kinyume chake, wewe ukiwa mtu wa kupokea utakuwa sio mtu unayebarikiwa sana kama anayetoa. Ndio maana wanasemaga kutoa ni moyo, sio utajiri. Kwa hiyo na utoaji wetu hauambatani na wingi wa vitu. Usiambatane na wingi wa vitu, ambatane na moyo wako. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu kwa nafasi hii ambayo umenipatia kunisikiliza siku ya leo. Mungu akubariki sana. Amina.